To my channel. And also press this bell icon.
Na kila kitu. Twende tukamsikilize sasa akiwa anawazungumzia Dar es Salaam ya Young African dhidi ya Masandawana Caballero kutoka South Africa. Naenda kutengeneza rekodi mpya ya mpira wa Tanzania. Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo wa kwanza sare ya bila bila. Mchezo wa pili kwako wewe kama dokta. Najua dokta una prediction zako kwa sababu nilishawahi kuja ukaniambia Waarabu wanakufa nne na Waarabu wakafa nne. Kwa mtazamo wako mnakwenda kucheza mchezo wa namna gani na utakuwa vipi?
Ile mechi ni ngumu kulingana na timu tunayocheza nayo, lakini ugumu wake haumaanishi kwamba Yanga haiwezi. Mimi naona kabisa nimeshavuka ile hatua.
Umevuka?
Naiona kabisa nimevuka ile hatua. Sisi South Africa tunakwenda kutafuta goli hili basi, tunaenda kutafuta goli hili moja, na tukishinda hilo goli, hata wakilirudisha tukawa kwenye draw ya goli moja moja, shughuli imeisha. Kwa hiyo kazi yetu kule ni moja, ni kutafuta goli la kwanza ili moja basi, na ndicho ambacho tutafanya. Amini nakwambia.
Dokta, ni nini unachojiamini kwa sababu naona unazungumza na confidence kubwa?
Ukishakuwa mwananchi, hivi vitu ni vya kawaida, kwa sababu nafikiri nilishakwambia hata awali, kwa sababu ya ubora wa kikosi tulicho nacho. Hilo la kwanza. La pili, umeangalia mechi ya taifa vizuri sana, umenielewa? Ni mechi ambayo hata sisi mashabiki tulihofia kutokana na kukosa baadhi ya watu muhimu. Sisemi wengine sio muhimu, lakini ni baadhi ya watu muhimu kwa maono si kama mashabiki. Unajua maono ya mwalimu na maono ya mashabiki yako tofauti. Mnachokiona nyinyi sicho ninachokiona mimi. Kwa hiyo ile draw kwa sisi mashabiki ni ushindi. Ni ushindi kwa sababu tuliwaza sana kufungwa kutokana na hali ilivyokuwa na dharura ambayo tulikuwa nayo. Tunakwenda bondeni tuko full. Tunakwenda bondeni tuko full, hatoki.
Bana dokta, tutakuwa uwanjani siku hiyo.
Ratiba zitasema. Ratiba zitasema. Unajua kumekuwa na changamoto, usafiri ule wa basi ule umekuwa changamoto sana kwa watu kama sisi ambao vimajukumu vyetu vinatubana kwa namna moja au nyingine, lakini tunaangalia namna nyingine ya kwenda kushangilia. Tunaangalia namna nyingine ya kwenda kushangilia. Lakini ilipo Yanga tupo. Ilipo Yanga tupo. Sisi timu yetu inatufanya sisi tuvimbe, kwa sababu wao wanafanya vile na sisi tutimize jukumu letu kama mashabiki. Wao wanafanya vile kwa sababu ya furaha yetu, na sisi lazima tuwahakikishie kwamba tuko na wao. Umenielewa? Tutashangilia, tutafanya kila linalowezekana, kila mtu ashike jukumu lake. Unajua, mimi ambacho huwa nasema kwa mashabiki wenzangu, sisi wote ni wananchi. Sasa injinia ashike majukumu yake kwenye nafasi yake, mchezaji ashike majukumu yake kwenye nafasi yake, mwalimu ashike majukumu yake. Sisi mashabiki tuna nafasi yetu na majukumu yetu. Kila mtu akishika majukumu yake, timu itaenda.
Bana, hayo ni maneno ya daktari, na hapa tulipo daktari, twenzetu kwa Madiba tu, sisi tunaondoka hivi hivi. Bana, tulipenda kuendelea kuwa na wewe, lakini muda sio rafiki wa mwanadamu, muda umekuwa hautupi tunachokitaka. Bana, huyu ni Dr. Howo, daktari wa magari aina ya Howo. Ukitaka matibabu ya magari yote aina ya Howo yanapatikana hapa. Daktari, habari yako?
Salama kaka, karibu sana.
Mambo yanakwenda?
Mungu mwema.
Tuna siku kadhaa hivi hatujaonana.
Yes, hujanitembelea muda mrefu. Karibu sana.
Leo nimekutembelea. Kwanza ambacho natamani kujua, kitu cha kwanza kabisa, wakati tunawasiliana mimi na wewe, uliniambia ndugu yangu, nimekuja kuwafurahisha Watanzania, nimekuja kuwapa raha Watanzania. Ukiachana tu na raha inayotokea wanaotoa wananchi, mimi nimekuja kuwapa raha, nimekuja kuwafurahisha Watanzania. Hii furaha ni ipi kwa Watanzania?
Watanzania hasa wajasiriamali, nimekuja kuwapa hakika, nawapa hakika ya uwekezaji kwenye trucks kwamba sasa umekuwa salama sana. Kwa hiyo Wale wawekezaji wote ambao wanawekeza kwenye usafirishaji, nafikiri sasa wana hakika kabisa ya kazi yao, kwa sababu kila kitu Dr. Howo anafanya kuhusu Howo. Yes.
Dokta, nyuma yangu naona matairi. Hatujawahi kuzungumza kitu chochote kuhusiana na haya matairi. Leo nayaona ni mapya ama ni nini? Yani matairi, kwa nini matairi yako hapa?
Actually tunataka kuhakiki kwamba kila kinachohusiana na trucks, especially Howo, kinakuwa available kwetu. Ndio maana nimekuambia nataka transporters wawe na hakika na kazi wanayoifanya. Kwa hiyo tairi ni part ya gari. Kwa hiyo nauza gari, nauza spare parts, natengeneza magari. Kwa nini sina tairi? Mtu akiniuliza nitakuwa sina majibu. Kwa hiyo sasa ni rahisi, na tairi za trucks zote. Tena nimekwenda zaidi, sio tu Howo. Truck yoyote ile unahitaji tairi ya aina yoyote ile, hapa zipo.
Bana dokta, umeniambia truck aina zote una ukiachana tu na Howo, na ndio maana tumesema umekuja kuwafurahisha Watanzania. Sasa kuna mtu anatamani kujua, nimeshapata assurance ya gari ya Howo, assurance ya tairi za Howo ni zipi?
Actually tairi sio za Howo. Gari ni Howo, lakini tairi ni za trucks zote. Umenielewa? Assurance iliyopo ni kwamba tumeleta tairi bora sana. Unajua, kwa sababu ya experience tulionayo kwenye magari, ni experience pia ambayo tunaitumia wakati tunaleta bidhaa yoyote, kwa sababu tunaongea sana na transporters. Umenielewa? Kwa hiyo tunapata comments nyingi. Kwa ninapofanya choice kwamba ni brand gani niwauzie wateja, umenielewa? Ni lazima nizingatie zile comments ambazo nilikuwa nazipata kutoka kwa wateja. Kwa hiyo nimechagua kufanya kazi na Terra King. Hii brand ya hizi tairi inaitwa Terra King.
Terra King.
Umenielewa? Ni among brand bora kabisa zinazozalishwa China. Kwa hiyo ninaamini watumiaji, kwa sababu nina sio mpya kwangu hii biashara, ni wewe tu sijai kukuleta kwenye godown hizi za tairi, lakini hii biashara tuna almost mwaka mmoja toka tunaifanya na imehakiki kwamba tairi ni bora. Ndani ya mwaka mmoja tumekuwa tushapata majibu ambayo sio, lakini hizi ni tairi bora kabisa zinapotumika sehemu sahihi. Hapa naomba niangalize, kumekuwa na changamoto sana ya matumizi tofauti, umenielewa? Kwa hiyo mara nyingi huwa nashauri mteja kabla hajanunua tairi tuzungumze, umenielewa? Gari yake inafanya kazi mazingira gani, wapi na wapi anaenda sana, anapakia nini, kwa uzito gani, then namshauri afunge tairi gani, pattern gani, umenielewa? Hapo tutapata matokeo chanya. Lengo langu mimi ni kumuona yule transporter gari inatembea, umenielewa? Inatembea bila changamoto zile ambazo zinawezekana kusolve, umenielewa? Yeah.
Dokta, kabla hatujamaliza tuna mengi ya kuzungumza, lakini mimi nataka unitembeze kwenye haya matairi, niyaone matairi, unielezee kwa kifupi kwamba hili linafanya hivi, hili tofauti yake ni hii, hili ni hili, alafu mambo mengine tutaendelea hapo.
Hamna shida, karibu sana.
Dokta, umeniambia hizi tairi ziko tofauti tofauti. Nisaidie utofauti wa hizi tairi ni nini?
Okay, tofauti ya tairi kwanza ni pattern. Nikisema pattern, tofauti ya macho tu, hata kama hauna experience nazo unakuwa unajua pattern. Ukiangalia hii tayari ni tofauti. Kwa pattern ni hizi tunaita kashata.
Kashata. Hili ndio jina maarufu ambalo mimi nalijua, kashata.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni position ambapo tairi inafungwa. Umenielewa? Hii tairi ni all position. Ukisema all position maana yake mbele unafunga, diff unafunga, trailer unafunga, pale tu ambapo rimu inafaa kufunga. Umenielewa? Alafu hii ni tairi ya diff peke yake. Umenielewa? Halafu ziko tairi nyingine kama ile pale ni kwa ajili ya front axle peke yake. Umenielewa? Kwa hiyo ndio tofauti nyingine ya pili. Tofauti ya tatu ni kati ya tairi hizi ambazo kwa mfano hizi za diff ambazo zinafungwa double, umeelewa, na tairi zinazofungwa single. Hii kwanza maarufu inaitwa super single.
Super single.
Super single ndio jina lake.
Kwa nini super single? Yani
inafungwa peke yake. Yaani hii ukienda kwenye trailer inapofungwa hii inafungwa peke yake tairi moja. Ukienda ikifungwa mbele napo ni mazingira ambayo inakaa peke yake. Umenielewa? Kwa hiyo hii ni tairi ambayo tofauti na hii. Hiyo trailer inayofunga hiyo ni ile ambayo inafunga tairi mbili.
Trela hii inayofunga, ukiona kama trela inafunga hii, maanake inafunga tairi moja pale ambapo inakaa. Umeona? Alafu hii ni pana kidogo, nafikiri umeona. Kwa hiyo ukipita kwenye magari utaona kuna magari yanafunga hii, kuna magari yanafunga ile pale.
Dokta, umesema hizi tairi unaweza kufunga kwa trucks yoyote ile inaweza kufungwa. Kuna mtu ana trucks zake za kampuni nyingine sio HOWO, lakini hana experience na ufungaji wa matairi, hana experience na matairi. Kuna taratibu zozote labda za kiushauri kwamba mnamshauri mteja wenu kabla hujachukua bana, kutokana na gari yako unatakiwa ufunge tairi hizi na hizi na hizi, zitaweza kukusaidia kwenye umbali huu na huu na huu?
Yaani hilo ndio jambo la msingi sana ambalo nilitaka tuzungumze, na sijui kama nimeshakwambia kabla. Watu wengi wanalalamika kuhusu ubora wa tairi, umenielewa? Au wanalalamika kuhusu gari zao kuharibu tairi wakati hawajazingatia amefunga tairi gani kwenye mazingira gani. Umenielewa? Tairi zilivyo, tairi inaweza ikakaa hapa nisiuze mpaka ina expire.
Inaweza
ika expire. Yaani ikiwa mpya hivi hivi tairi inaweza ika expire.
Na wewe unaiondoa ina
Tairi zina umri. Zina umri, yani kutoka kwenye production mpaka kwenye matumizi. Umeelewa? Sasa sisi kwa sababu tuna pesa na tunafanya kazi, mtu ananunua tu, sawa, imradi ameona labda ni cheap ni nini amenunua. Kwa hiyo mimi huwa nashauri, si lazima, lakini huwa nashauri mtu anapohitaji matairi kama hana uzoefu. Uzuri transporters wengi wana experience, kwa sababu unakuta shafanya hiyo kazi miaka na miaka. Kwa hivi ninavyovizungumza anavijua. Lakini wako ambao hawana hiyo experience, labda ni mgeni, labda wewe kesho umeshawishika kwa sababu tunaongelea ongelea kuhusu wewe na wewe umenunua moja. Ukinunua moja tunaanza, utakapotaka tairi tutazungumza gari yako inafanya kazi mazingira gani, ufunge tairi gani, unaelewa vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kama hauna experience, kama hauna, naomba hapa unukuu vizuri, kama hauna experience na tairi, njoo tuzungumze before kufanya decision ya kununua tairi ili upate matokeo chanya.
Kama sina experience,
Umenielewa? Yeah.
Nimekuelewa. Sasa dokta, sisi ni vijana, wewe ni kijana, daktari kijana kabisa, lakini unayoyafanya Waswahili watu tunasema yani yanazidi umri, kwa sababu kuwa daktari wa gari aina ya HOWO sio shughuli ndogo. Tuna miaka 3 ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fursa kwa vijana na vijana wengi wamezitumia fursa. Mimi naamini wewe umeanza kabla hata mama hajaanza kutoa hizi fursa. Kuna kitu gani kikubwa ambacho ni special umekipata baada ya mama kuingia madarakani na kutoa fursa kwa vijana? Sasa wewe ukaona okay, nilikuwa nafanya lakini tobo hili limenipa mwanya zaidi.
Kwa mama, tukisema tuzungumzie utawala wa mama, kwa macho yangu nilichoshuhudia ni fursa kufunguka. Sasa mtu mwingine anaweza akasema sivyo hivi ninavyosema, lakini mimi nasema fursa kufunguka kwa sababu naona vitu vingi vya kufanya ambavyo vijana wanaweza kufanya ikawa hatua. Tuna shida moja ya kuona pakubwa wakati hatuwezi kupafikia, lakini kuna vitu vidogo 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 sana ambavyo mtu anaweza akafanya na vikamuweka mahali sahihi kwa ajili ya mustakabali wa maisha yake. Sasa nirudi kwenye swali uliloniuliza. Mimi kama mimi niliona fursa baada ya kuona trucks nyingi kutoka China zinaingia, sawa, nikaona upepo ambao unaenda kugeuza mapinduzi kutoka kwenye European kwenda kwenye Chinese. Umenielewa? Sasa nilikuwa na experience ya Chinese trucks. Umenielewa? Lakini sio kwa ukubwa. Kwa hiyo nilijipa muda kusoma. Nilijipa muda kujua. Nilijipa muda kuvisit. Umenielewa? Kwa hiyo hivi vitu vikanipa experience, nikaenda nikaenda nikaenda. Sasa baadaye nilipofanya hivi vitu nikaanza kutafuta namna ya kufikisha taarifa kwa jamii, kwa sababu sinajua, kwa nina confidence ya kusema. Kwa hiyo nikaanza kufikisha taarifa kwa jamii, jamii ikaanza kusikia. Jamii ilipoanza kusikia, wakaanza kujifunza, wakaanza kufanya sawa na yale mafunzo, ndio matokeo unayoona barabarani ya HOWO. Umenielewa? Lakini bado naendelea kuhangaika, sawa, elimu hii iwe kubwa, kwa sababu naiona fursa hii kwa upana sana. Unajua hakuna sehemu mtu unakopesheka vizuri kama kwenye transportation.
Kwa hiyo tuna support ya mabenki, umenielewa? Ndio maana nasema watu hawaoni fursa zimefunguka kwa kiwango gani, lakini tuna support ya mabenki, mama amewezesha huko. Tuna financial institutions nyingi ambazo zina support transporters, umenielewa? Kwa hiyo kwa uchache huu vitu vingi vinafunguka. Nitachambua, nafikiri tutapata muda, nitachambua namna ambavyo hili swala limekuwa linaweza kutanuka na kufanya vizuri na vijana wakaona hii fursa. Hawaoni kwa sababu akiniuliza pale nitaambia dola 50,000 gari. Akiwaza dola 50,000 tuna ni ndoto ambayo haiwezi kutimia. Lakini iko namna tunaweza tukazungumza hii ikawa ni vipande na ukafanya hii kazi. Karibu sana.
Eh bana, huyo ni Daktari Howo. Ni daktari wa magari aina ya Howo, lakini hapa ameamua kuwapa udaktari wake, yani ameamua kuutoa sasa. Hajaamua kuwa daktari wa eneo moja tu, ameamua kutoa maeneo mbalimbali. Hapa tumemaliza session yetu ya kwanza ya kuzungumza kuhusiana na magari na kila kitu. Naam, mtazamaji wa Sanga TV, karibu, ni siku nyingine tena. Dr. Howo ametuita. Unataka kujua kuna nini kitu kipi ambacho ametuandalia, tutakuja kukifahamu hapa. Ameniambia njoo Abu, kuna surprise yako hapa nataka nije kuonesha. Unataka kujua ni surprise gani hapa? Naenda kuungana na Dr. Howo.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Salama, karibu sana.
Safi.
Karibu sana.
Dokta, wito wako umenifanya nitoke nilikokuwa nimekuja hapa. Umeniambia Abu, nina jambo muhimu, nijuze ni jambo gani hilo la kwanza?
Okay. Kwanza karibu kwa Dr. Howo tena. Sanga TV mliwahi kunitembelea hapa. Katika kitu uliondoka ukiwa na mashaka. Unajua nilikuona kabisa unatoka getini ukiwa na mashaka.
Ta. Vipi ndugu yangu?
Salama, karibu sana.
Safi.
Karibu sana.
Dokta, wito wako umenifanya nitoke nilikokuwa nimekuja hapa. Umeniambia Abu, nina jambo muhimu, nijuze ni jambo gani hilo la kwanza?
Okay. Kwanza karibu kwa Dr. Howo tena. Sanga TV mliwahi kunitembelea hapa. Katika kitu uliondoka ukiwa na mashaka. Unajua nilikuona kabisa unatoka getini ukiwa na mashaka.
Howo. Na gari ni nyingi, lakini hizi gari ninavyoziona, lakini naambiwa zinaweza kurudi kwenye ubora wake ule ule na gari ikawa kama mpya kabisa. Na kuna gari nyingi na yeye anaitwa
Ni kuhusu hii gari. Ulikuja uliiona hii gari na hali yake, lakini uliponiuliza kwamba katika haya magari yote na hii itapona, nikakwambia hii gari itarudi kuwa mpya. Ukaniambia hapana, nikakuahidi kwamba nitakapokamilisha kazi ya hii gari nitakuita. Nimekuita.
Usiniambie kama hii gari
Nimekuita, gari ni hii hapa. Hii ndio ile gari.
Hii gari kwenye hali niliyokuwa nayo Dokta, sio natoka mlangoni tu mpaka namaliza ile siku, bado maswali yalikuwa mengi kwamba napeleka hii kazi mjini, Watanzania wanatakiwa kuona ni kweli dokta alichoniambia ni kweli au unaenda kuwalisha matango pori wa Tanzania. Lakini nini siri ya hili? Matibabu yake yalikuwaje? Kwa sababu kama nitakuwa nina kumbukumbu vizuri ni wiki kama 3 mpaka 4 tokea tumezungumza hivi, lakini sasa hivi gari imerudi kwenye uzima.
Hii gari kwanza, nimekuita hii gari nimepitia nayo vitu vingi sana. Hii gari, huyu mwenye gari mwenyewe aliingia mpaka kwenye mgogoro na insurance. Nilikuwa na wakati mgumu sana kwenye hii gari. Moja, wa kuhakikishia jamii kwamba itarudi kwenye hali yake. Pili, mwenye gari alishakata tamaa akihisi gari hii haitarudi kwenye hali yake. Tatu, na washukuru watu wa insurance kwa sababu wananiamini. Wao walimwambia mteja, umepeleka gari kwa Dr. Howo, hiyo gari itarudi. Huyu ni mtu wa mkoani. Hii gari nimemtumia picha. Hivi sasa hivi yuko barabarani anakuja kuiona gari yake. Picha tu amechanganyikiwa na kuhisi kwamba labda sio yenyewe, lakini gari ni hii hapa.
Dokta, mimi nahitaji kujua kwa nini ama inakuwaje mtu anaileta gari kwako iko nyanga nyanga, lakini unampa assurance ya ubora wa gari yako kurudi, na Watanzania wamekuwa wakiuamini hivyo, na kama umesema assurance, insurance imekuamini.
Mimi hakika yangu ni parts. Nafikiri niliwahi kukutembeza kwenye warehouse yetu hapa ya spare parts.
Mimi nina parts za Howo zote, sijui umenielewa. Kwa hiyo nina viungo vyote, nina dawa zote, kwa hiyo nina hakika ya kutibu. Kwa hiyo nina viungo vyote, nina dawa zote na ni mzoefu wa kazi ninayoifanya. Vitu hivi vitatu, hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vinafanya nisihofie kazi yoyote ambayo inahusiana na Howo.
Sasa zungumza na Watanzania kwa kumalizia, gari hapa imepona, imekuwa nzima.
Gari imepona, imekuwa nzima. Nazidi kuwahakikishia kazi yoyote ya Howo ilete kwa Dr. Howo, kwa sababu ndipo ambapo gari yako itapata tiba zote stahiki.
Bana, mimi niseme asante sana.
Karibu sana kwa Dr. Howo.
Bana, tulipenda kuendelea kuwa na wewe lakini muda sio rafiki wa mwanadamu, muda umekuwa hautupi tunachokitaka. Mimi nikwambie tu subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwekea hapa. Pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Sanga TV. Na huyu ni Dr. Howo, mtaalam kabisa wa gari aina ya Howo. Naweza kusema bye, chao.